Za ndani kabisa, mtu wangu wa nguvu, nikwambie kwamba nje ya mahusiano Diamond yupo kibiashara, na ndio maana pia lengo la Diamond kuingia kwenye ndoa na Zuchu ni kuweka ugumu Zuchu asivunje mkataba. Tuelewane vizuri jamani, yani unisikilize kwa makini. Unajua kwamba Zuchu asingeolewa na Diamond kungekuwa na urahisi wa Zuchu kuvunja mkataba na Diamond, na moja kwa moja miongoni mwa wasanii ambao kwa sasa wamebaki kwenye lebo ya Wasafi lakini wanamuingizia pesa na maokoto mazuri Diamond, basi ni Zuchu. Yani wasanii wote ambao kwa sasa wamesaini under Diamondplatnumz chini ya lebo ya Wasafi, hakuna msanii ambaye anamfikia kimapato na kiuingizaji kama msanii Zuhura, ambaye ukiangalia kwenye takwimu za platform mbalimbali Zuchu anajitahidi sana kukimbiza na kuingiza maokoto mazuri. Sasa Diamond moja kwa moja akili nyingi akajua kabisa kwamba huyu bila ya kumuoa itafikia stage ambayo watagombana na Zuchu ataamua kuvunja mkataba. Kwa hiyo itakuwa ni vigumu kwa Diamond kuweza kummiliki Zuchu. Ili mradi aweze kummiliki Zuchu ni lazima amuingize kwenye mahusiano na hisia kali kwa lengo la kibiashara. Na ndo maana jamani, Diamond sio mjinga, Diamond sio mtoto, Diamond sio kama labda hajaona wanawake wengi wazuri ambao anavutiwa nao. Diamond anapenda watoto wazuri. Yani kama kitu ambacho ulikuwa ukifahamu na unajisaulisha, nikwambie kwamba Diamond sio mjinga kiasi hicho. Diamond anapenda sana wanawake na anapenda wanawake wazuri. Angalia listi ya wanawake ambao Diamond ameweza kutoka nao, alafu niambie kwamba eti leo hii akachanganywe na dada yetu Zuchu. Diamond moja kwa moja alichokilenga kwa Zuchu ni kuweka akili ya kibiashara, na ndo maana akajua kabisa kwamba akiwekeza mahusiano na akawekeza ndoa ya kumlimit Zuchu, moja kwa moja Zuchu kwa sasa hawezi akavunja mkataba na lebo ya Wasafi. Yani kama una D mbili, yani hiyo nafikiri ni pointi ambayo yawe kukaa na kuitafakari kwamba Zuchu kwa sasa ameolewa na Diamond. Sasa inakuwaje kwamba eti leo hii Zuchu avunje mkataba na lebo ya Wasafi alafu pia yupo kwenye ndoa na Diamondplatnumz? Kwa ni moja kwa moja kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani, na ingekuwa kwamba Diamond hajamuoa Zuchu, basi asilimia ya Zuchu kuvunja mkataba na kujimiliki mwenyewe ingekuwa ni rahisi sana, kama ambavyo unajua kwamba kila mmoja anatamani ajimiliki mwenyewe na awe anaingiza pesa za kwake mwenyewe. Wasanii wengi ambao walikuwa wanafanya kazi na Diamond na wakaja wakaondoka, mifano hai tumewaona wakina Harmonize, wakina Rayvanny, wakina Mbosso na wakina Lavalava na wasanii mbalimbali kama kina Rich Mavoko. Kwa hiyo moja kwa moja pia na yeye Zuchu sio mjinga, ingekaa we, lakini mwisho wa siku angeamua kufanya maamuzi ambayo angeona kwamba ni wakati wa yeye pia kumiliki pesa zake mwenyewe. Kwa hiyo Diamond akashtuka na akaona kabisa kwamba huyu ni mtoto wa kike, hapa ndo pa kumwahi haraka haraka, na ndo maana akaamua kuweka akili ya ziada kuonekana kwamba anampenda na kumuoa kabisa, lakini Diamond yuko after money. Nafikiri huu ni ukweli na siri ambao ninaizindua tu na kukwambia kwamba hili ndo lengo na target kubwa ya Diamond kumuoa Zuchu, lakini sio kwamba eti Diamond anampenda sana Zuchu. Jamani, huo ni uongo. Diamond yupo kibiashara na hayupo kivingine mbele ya Zuchu. Na pia nafikiri pia target nyingine ambayo Zuchu inabidi ajitambue sana ni kwenye huu mtego ambao ameshaingia wa kutumika na Diamond kwa lengo la kumuingizia pesa bila yeye kuweza kujigundua. Na ndio maana pia anajaribu sana kuzungumza haya yote ili mradi pia kama ikifikia stage ambayo Zuchu atakuja kujitambua, basi nafikiri inabidi aje aelewe kabisa kwamba anatumika na Diamond na anapendwa na Diamond kwa sababu ya kulinda maslahi ya mkataba ambao tayari amesha saini na WCB Wasafi Classic Baby. Of course jamani, cha msingi tukutane kwenye upande wa comment. Hapa ni HatuboiMedia.